Mwisho si nikikuuliza Simba amemfunga lini Yanga, una kumbukumbu? Kwa sababu Simba na Yanga ubora wao kila mmoja anapomfunga mwenzie. Sisi malengo yetu kama Yanga ni kumfunga Simba tu, ndio furaha yetu. Kwa hiyo kama yeye anawafunga wengine, tukikutana naye sisi tunamfunga.
Baba, mpira Mpanzu huja mkaba.
Sisi ndio furaha yetu. Furaha yetu si kumfunga Simba. Naam.
Mbona hamtaki kucheza? Wewe
Nini? Hatutaki kucheza kwa sababu utaratibu umekiukwa. Wakitengeneza utaratibu mzuri, sasa waandishi wa habari wako wangapi? Umeelewa? Utaratibu umekiukwa. Sasa wao kama wanataka kucheza wapeleke timu tarehe 15, alafu waone kama sisi tutapeleka timu. Sisi hatuchezi mpaka yale madai yetu, umeelewa, yawe tayari yametimizwa. Bila hivyo sisi hatuchezi.
Madai yapi wakati
Mwamuzi sina shida naye, lakini ile ukiangalia ile penalty kidogo mimi nina mashaka nayo, lakini mwamuzi mimi sina shida naye kwa sababu mpira ni mchezo wa kikatili. Siwezi kumlaumu mwamuzi, ni hata kama mwamuzi asingefanya hivi. Umeona idadi ya magoli ambayo watu wamefungwa. Yaani mimi mwamuzi siwezi kumlaumu. Mimi nitamlaumu mwamuzi endapo atachezesha mechi ya dabi na akatunyonga, lakini kwa mechi hizi ndogo ndogo huwezi kumfanisha Simba na Pamba.
Kuna mwendelezo wa tabia ambazo mashabiki wanalalamika kwamba marefa wamekuwa wanachezesha timu za Simba na Simba na wapinzani huwa wanachezi sana kwa Simba. Hii kauli wewe
Yani ukimchukulia Pamba na Simba, yani unamfanisha Pamba na Simba, Pamba anapokuja kucheza na Simba au na Yanga, yeye anakuja kuzuia tu. Yani kuna timu ambazo unaweza kusema ukazifanya kusema kwamba hapa labda kuna kwa mfano kama mechi ile ya JKT, ile ukiwapima JKT na ukawapima na Simba unaona kabisa kwamba wamecheza vizuri, isipokuwa kuna mambo fulani fulani yametokea. Lakini kwa leo unaona Pamba amekuja wana defense mwanzo, yani mwanzo mwisho, sio wanategemea nini? Umeelewa? Ile goli la kwanza la penalti lina mashaka mashaka, lakini pia mimi siwezi kujaji. Mimi nilichokuwa nakiangalia, nimekuja kuangalia kumwangalia Mpanzu ili baadaye kwenye atakapomaliza mkopo wake tuje tumchukue aje ashirikiane pale na Pacome.
kabisa Simba wanaweza wakamwachia Mpanzu aje acheze Yanga.
Sio kwa kutaka, ujue kuna wakati kuna donge nono likiaibiwa unamwachia mchezaji. Kama sisi tuweza kumwachia Mayele, umeelewa? Kwa nini wasimwachie? Ni mchezaji wa mkopo. Kwa hiyo tunasubiria mwezi wa 8 mkopo wake utakapoisha, tunamchukua na kuja kushirikiana naye. Umeona ligi sisi tunacheza? Umeona ligi tunacheza? Ikitokea tumekutana kwenye kombe la CRDB, Simba tutacheza nao.
Huyu Mpanzu anaogopesha, Mpanzu apunguze kidogo.
Umeelewa? Sisi madai yetu ni mechi ile ya tarehe 8 ambayo imeahirishwa. Ndio shida yetu sisi.
Mechi namba 184.
Naam, ndio shida yetu sisi. Utaratibu utakapofuatwa, madai yetu ambayo sisi tumeyapeleka pale, watakapoyafuata, hatujawahi kuogopa Simba. Yaani isomeke vizuri. Hatujawahi kuogopa na hatuogopi.
Kwa hiyo ikiendelea,
Na ndio maana ile mechi ilipokuwa imeahirisha tuliwafuata mpaka Bunju. Tucheze nao hata mechi ya kirafiki.
lakini mlienda na basi tupu halina wachezaji.
Hayo maelezo yako kwa wewe. Hayo maelezo hata wenyewe pale walienda na basi tupu bila wachezaji kwenda kufanya mazoezi.
Lakini bado hujanijibu, mtakuwa tayari kukatwa alama 15?
Tushajiandaa kisaikolojia na Rwanda wanatuhitaji, Burundi wanatuhitaji, Zanzibar, ligi ya Zanzibar wanatuhitaji, kwa tukacheze kule. Kwa sababu hapa sisi si shida.
Kwa hiyo mtahamia ligi ya Zanzibar, Burundi au Rwanda?
Hawa Sudani walikuwa wanataka kucheza ligi hapa, umeelewa? Lakini ikatokea sio figisu figisu akashindwa kucheza. Huwa unaruhusiwa kucheza nchi yote.
Ili mpira wetu uwe bora zaidi.
Kwa sababu hapa sisi tulisaidiwa kwenye ratiba, ukumbuke. Yanga alisaidiwa, yani walimsahau. Bodi ya ligi wanauliza bwana vipi kuhusu Yanga? Wasema Yanga tumewasahau. Sasa maana kusauliwa maana yake sisi hatujali.
Kwa hiyo Meja, utakuwa tayari kwenda kuishi Burundi ili kuiangalia timu yako ya Young Africans ikicheza ligi ya Burundi?
Sasa mimi tena na Yanga bwana.
Anataka kumwangalia Mpanzu hawezi kwenda Burundi bwana.
Yanga damdam bwana. Mimi na Yanga sehemu yote naifuata, sehemu yote naifuata.
Simba Sports Club tarehe 15, tarehe 17 ana mechi yake fainali ya kwanza pale nchini Morocco. Tarehe 25 ana mechi yake ya pili katika jiji la Dar es Salaam hapa. Unaonaje Simba Sports Club kuelekea fainali hizi la kombe la shirikisho?
Sisi kama Yanga tunachoombea ni kwamba aishie hatua hizo. Ikitokea amepata bahati, kwa sababu mpira nao wakati mwingine ni mchezo wa bahati. Akitokea amepata bahati akashinda, tutaendelea kuumia mioyo yetu.
Uchawi sio mpaka umloge mtu.
Lakini tunachotamani asa, kwani usiumie?
Kwani mnaumia sasa hivi kwani?
Yaani unamuona huyu ambaye uwezo wake ni mdogo, kwa sababu huyu ameishia nafasi ya tatu jue msimu uliopita.
Mnateseka sana. Msimu uliopita.
Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo inajitafuta.
Lakini ndo amecheza fainali.
Ya
Ndo anacheza fainali.
ni sio shida kucheza final, sio shida. Nasema mpira una vitu wakati mwingine una bahati.
Lakini mlikuwa mnaposti picha ya fainali yenu mliocheza 22 23 pale Algeria. Mposti picha mkisema hii haiwezekani kwa Simba Sports Club, lakini kimewezekana.
Ni kweli Ujue kitu kama kijatokea unaweza ukazungumza. Ndio maana nasemaje, siwezi kumaliza maneno. Unaweza wakafika kule wakapata goli la VAR kama walivyopata Zanzibar pale, kwa sababu hata hiyo wameingia finali, lakini umeona nusu finali walivyoingia, finali walivyoingia, umeona mazingira.
Hawa kama mgonjwa wa ICU tu.
Kwa hiyo wanaweza wakapata goli la offside au VAR likawasaidia. Mpira una maajabu, mpira una maajabu.
Meja, mbona mnalalamikia sana Simba magoli ya VAR, marefa? Ligi ya ndani mnasema Simba wanabebwa na marefa, lakini hata ligi michuano ya kimataifa hii nao wanabebwa na marefa.
Kubebwa unabebwa sehemu yoyote tu. Umeelewa? Yaani sehemu yoyote unabebwa.
Mmeshaishiwa point,
Ukiangalia goli ambalo limekubaliwa Zanzibar na goli ambalo limekataliwa kule, ukiangalia ni sawa sawa.
mmeshaishiwa point Meja.
Lakini wenzetu hawa wana ujanja ujanja fulani hivi wa kucheza na marefa.
Sasa wewe unakosaje wakati una mjumbe huko?
Wana ujanja ujanja.
Mpaka marefa wa kimataifa hawa.
Wewe una mjumbe huko, unakosaje haya mambo?
Wana ujanja ujanja zetu. Hiko ndo wametupiga gap kwenye ujanja huo. Lakini sasa wanapokuja kwetu sisi hapa ndio tunawaumiza. Unakumbuka mara mwisho Simba anaifunga Yanga, unakumbuka ilikuwa lini?
Kibu Denis Mkandaji.
Ndio mwaka gani?
2012.
Umeona sasa zamani sana. Kwa sasa si malengo yetu Yanga ni kuwafunga Simba. Ndio lengo letu.
Na
Na ndo malengo yenu
Malengo yenu ni kuifunga Simba
nyinyi
Ni hiyo tu.
tu.
Na ndio furaha yetu.
Na ndo malengo yenu
hawajavunja bicheni ya Simba hawa.
Sisi sio kushiriki sijui klabu bingwa, sijui kushiriki shirikisho, sio kipaumbele chetu.
Bicheni hawajavunja.
Hivyo ni vitu tu extra.
Yaani kitu hiyo ziada.
Meja, sikiliza bwana.
Yaani sisi tukafunga Simba tunasikia raha sana.
Hamjavunja bicheni ya Simba bado.
Kwa tunasubiria ikitokea TFF na bodi ya ligi wakakaa vizuri, umeelewa?
Hamjavunja bicheni ya Simba.
Wakasuluhisha haya mambo.